Na nini la kuzungumza kufuatia kufuzu kuingia makundi kombe la shirikisho Mwakitarima?
Na salama mama, burudani kabisa.
Heshima yako. Wema. Hongera kwa mchezo.
Ngoja, natamani nipepelewe. Unajua leo kuna watu wenye visununu, wenye vilopolopo, wenye vihedenswede walikaa, walikuwa wanasubiri. Leo no,
Hatimaye mnafuzu kwa kishindo kikubwa kabisa cha mabao matatu.
mbio zetu waliuchokoza mzinga wa nyuki, sasa nyuki wamewang'ata. Leo tuliwaambia kama sio kuwakaanga, katika kukaanga viive au viungulie. Leo wameungulia.
Kwa hiyo vimeungulia.
Yule Mabululu amecheza mpira, anataka nafasi Simba, kachelewa. Elie Mpanzu kala mitatu.
Kibu Denis ni kama bado anaigombania nafasi baada ya kumwona Mabululu.
Yaani yule Kibu alikuwa anajua kwamba Mabululu anataka namba pale, si hatuwezi tukamchukua Mabululu. Leo Kibu alikuwa anawaonyesha ubora wa mpira wa Tanzania. Leo umeiona chuma hii, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Unajua maana ya ubaya ubwela?
Tuelezee.
Yaani tunakwambia sisi Wazalamu tunasema udugu umala, yaani udugu umeisha. Sasa hivi kilichobaki ubaya ubwela. Hata kwenye maandiko matakatifu yanakuambia jino kwa jino. Sasa hivi Simba hatuna msalie mtume, ni jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Tumepata zile hela milioni 15 za mama, tunaenda kuwapa watoto yatima. Sisi hatulipi madeni, hatudaiwi kafu, hatudaiwi sisi FIFA. Wenzetu wamepata hela, wameenda kulipa madeni, walikuwa naomba wafunge magoli mengi, wanadaiwa FIFA.
Wanaenda kumlipa nani?
Sisi wanadaiwa mishahara, wanadaiwa mishahara, ndio maana walijificha mgongoni kwa Yusufu Kagoma.
Daiwa FIFA na nani?
Yusufu Kagoma limbeleko limechanika, kawa bwaga chini bwa.
Okra au nani?
Magician Okla anawadai
Shingapi?
milioni 242, anawadai Magician Okla 242, ambao huo ni mshahara wa Leon Ateba.
Milioni? Miezi mingapi hiyo?
Tutawakopesha, maanake hela zao mpaka wauze magodoro.
Tuanze na golikipa Kamala. Leo tumemwona
Yule golikipa Kamala anadaka mpaka mabomu. Yaani ukimtupia bomu anadaka mpaka mabomu. Kama leo vimbu vikipita tu anadaka, anajua mpira. Kadaka mpaka mbu leo.
mmeponea chupuchupu akasave.
Tumeponea wapi chupuchupu?
Goli ile ya mwisho mwisho.
Wangeweka goli la pili tungeweka la tatu.
Wangeweka?
Wangeweka cha pili tungeweka cha tatu. Wangeweka cha tatu tungeweka cha nne, tungeweka cha tano.
Mwakitarima, mlikuwa mnasema timu haina muunganiko. Sasa leo mmeuona?
Nani anayesema timu haina muunganiko?
Nyinyi wenyewe
Sio mimi. Mimi muunganiko umeanzia nyumbani kwa mke wangu mpaka Simba Sports.
umeanzia?
Nyumbani kwa mke wangu mpaka Simba Sports.
Ateba umemuona
Yule Ateba bado. Kwa nini nakwambia bado? Atawafunga sana. Yule yani akiliona goli tu moyo wake wote unasisimuka, anatamani aliweke tu. Na yule namuogopa. Nahisi hata mlangoni kwake akifika anaweza akajua ni goli akaweka kwenye kamba.
Balua bado anaonyesha kuwa yeye bado yumo.
Edwin Balua, mtoto wa nyumbani. Mtoto wa nyumbani anafanya nini? Anafanya kile ambacho tumemwagiza wa Tanzania. Leo amemchukua mtu jikoni akamleta sebleni, akamtoa chumbani akamzungusha huku, alafu akaiweka kwenye neti. Edwin Balua.
Dakika 35 zilikuwaje kwako? Hamna goli lolote, mnakuja kurudisha dakika 37.
Tunakwambiaje? Kuluka luka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Tulikuwa tunasubiri walukaluke, walukaluke, alafu wamjeruhi mnyama. Wakajitusu wakamjeruhi mnyama.
Dakika za mwanzo zile tukasema Fadlu hapa kama hataenda kula Krismasi.
Nyie, yule kocha hatari anavaa visuti kutoka Belgium. Nilikuwa namuona yule kocha kama yeye ndio anapiga danadana, mara kaenda kulia, mara kaenda kushoto. Mbaya sana yule kocha Fadlu. Hatari sana.
Okay, sawa. Neno la mwisho.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba, tuendelee kuisapoti timu yetu. Tukutane sasa Zanzibar. Kuna mtu amehama nyumbani katupeleka Zanzibar, kitaenda kumkuta kitu, na waendelee kukimbia hivyo hivyo.